Okay, ndugu mtazamaji wa World Trending TV, naam, e bwana, leo tumekuletea ka video kadogo Lil Wayne akisema na wana, anawaambia kwamba binti yangu ndiyo maisha yangu. Kwa nini binti yake ndiyo maisha yake? Basi World Trending TV ndio maana tumekusogezea hapa video hii ili upate kujionea kwa nini anasema binti yake ndiyo maisha yake. Ila nikukumbushe ndugu mtazamaji wa World Trending TV, kama ndiyo mara yako ya kwanza unatufuatilia, haujachelewa. Usisahau kugusa alama ya kengele hapo chini ambayo imeandikwa subscribe. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari umejiunga kwenye familia ya World Trending TV, ambapo utapokea habari, taarifa, matukio, updates, notification yoyote ambayo itapostiwa na World Trending TV kuhusu tukio lolote. Kwa kusubscribe basi utakuwa wa kwanza kupata habari hiyo. Lakini pia usisahau kulike, kucomment na kushare na wana ili wapate kujua nini kinaendelea. E bwana, Lil Wayne, rapa kutoka nchini Marekani, anasema kwamba nampenda sana binti yangu kwa sababu binti yangu ni mfano wa mama yangu. Yaani ninapomwona binti yangu na feel kama niko karibu na mama yangu. Always nampenda sana binti yangu, na binti yangu namlea katika mazingira ambayo sihitaji aje kuwa mtu mbaya ama sitaki aje kuwa anapitia kwenye makundi mabaya kama dada kadhaa ambao nawaona huku Marekani wanavyoishi. Ni watu wa maklabu sana, watu wa nini, ingawaje bata it's okay, atakula bata mwanangu kwa sababu nina pesa. Na tena natamani sana akue haraka hali ya kuwa bado niko hai, ili mradi nimfurahishe mapema mwanangu kwenda kwenye batas ili azoee mazingira, isije baadaye ikamkosti na akaharibika. Nitajisikia vibaya sana nikimwona mwanangu anaingia kwenye makundi yasiyo sahihi. Naam, e bwana, Lil Wayne anasema kwamba binti yangu namlea katika mazingira ambayo napenda alelewe, namlea katika misingi ya heshima, nidhamu na misingi ya Kiislamu katika namna moja ama nyingine. Na kweli ukicheki hapo kuna picha fulani imewekwa kati, imezungurushiwa duara nyekundu. Lil Wayne hapo akiwa amembeba msichana wake ama mwanae wa kike akiwa amemvalisha kaijabu fulani hivi, mtoto amevaa kaijabu fulani. Unajua sio kawaida ama ni mara chache sana kuwaona rappers ambao wanazingatia maadili ya watoto wao ama wasanii ambao wanazingatia maadili ya watoto wao. Tunaona wadada wengi sana, wasanii wengi sana wa kike ama wa kiume wa nchini Tanzania ama barani Afrika, unakuta mtoto wake kama ni wa kike amemvisha ka crop top, amemvisha ka skinny fulani hivi, amemvisha yani nguo fulani ambazo zinamjengea mtoto maisha yake ya baadaye yawe hivyo. Lakini pia hata kwa mabrothers hawa wasanii wa kiume wako hivyo, unaweza ukamkuta mwamba amemsuka mtoto wake wa kiume kama Diamondplatnumz, mara kadhaa anaposti picha za mwanaye akiwa amemsuka minyoosho fulani hivi. Lakini kwa Lil Wayne hii imekuwa tofauti kabisa. Yeye anasema anaheshimu sana maisha ya mwanaye, anahisi kwamba mwanaye akiishi katika maisha ya kistaarabu atakuja kuwa na watu wengi sana ambao wanamzunguka wazuri kuliko mimi baba yake. Mimi nina watu wengi sana wananizunguka wazuri na wabaya, lakini wabaya wamekuwa wengi. Sina maana kwamba ni maadui, hapana, lakini ni wale watu ambao wanakujua kwenye bata. Yaani ukifika muda wa bata basi wao ndo wanakuwa wana wa hapa, lakini ukishaingia kwenye matatizo kama ya ugonjwa ama kushikwa na kesi ama una changamoto yoyote ile ambayo inakufanya utaabike, wana hao wanakaa kando na wewe. Yaani hilo ni lako, lakini bata ni la wote. Kwa hiyo hatamani mwanae aingie kwenye hayo maisha, alafu isitoshe ni mtoto wa kike. Kwa hiyo Lil Wayne anasema binti yangu ndiyo maisha yangu, naamini yeye ndiye atakayekuja kunisaidia baadaye nitakapokuja kuzeeka, ingawaje sifahamu kama nitafikia huko kwa sababu bado niko na maradhi ambayo yananisumbua ya kansa katika mwili wangu, lakini nampenda sana mwanangu na ninamtunza sana mwanangu, nitaishi naye kama mboni ya jicho langu. Naam, ndugu mtazamaji wa World Trending TV, nikukumbushe kama ndio mara yako ya kwanza unaungana nasi ili kuendelea kupata habari, taarifa, matukio, notification ya tukio lolote, ili kuijua dunia inaendaje, nini kipo kwenye trending huko mitandaoni, basi haujachelewa. Usisahau gusa alama ya kengele hapo chini ambayo imeandikwa subscribe. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari moja kwa moja umeshajiunga kwenye familia ya World Trending TV, ambapo utapokea habari, taarifa, matukio, utapata notification na update zote za tukio lolote ambalo World Trending TV tunaliposti ili tukupashe habari, mtazamaji wa World Trending TV. Naam, endelea kutufuatilia kwa taarifa zaidi.